Karibu Tuzo Online.
Karibu sana, tutazame uchambuzi wa George Ambangile ambao ameweza kutazama kwenye mchezo wa hii leo uliowakutanisha Simba dhidi ya Azam, mechi iliyoisha kwa sare ya bao 1-1. Ambangile anasema Azam FC tangu filimbi ya kwanza dhamira yao ilionekana kwamba hawatotaka kushambulia kwa idadi kubwa wachezaji kwenda mbele, bali watazuia vizuri hasa ndani ya uwanja na kusubiri kupora mpira kutumia spaces ambazo Kapombe na Zimbwe wanaacha nyuma yao wakienda kushambulia. Sopu, Kipre na Dube ndio ilikuwa silaha kubwa ya Azam kwenye counter attacks. 4-5-1 bila mpira na 4-3-3 wakiwa na mpira. Akaminko na Sospeter wanasogea juu huku Ndala anabaki kwenye namba 6. Azam FC ile shepu yao ya ulinzi wakiwa na mpira iliwapa usalama sana. Wakisogea juu ilikuwa nadra sana kuona Chilambo na Lusajo wote wanapanda, mmoja akienda mmoja anabaki. Maana yake nyuma wana mabeki watatu jumlisha Ndala mbele yao, huku Sospeter na Akaminko wanakuwa sharp sana kufunga njia ya ndani ya Azam FC endapo wakipoteza mpira. Nafikiri Simba lile goli la mapema ndio liloharibu mpango wao wote, maana wakalazimishwa kuikimbiza mechi na ndio kitu ambacho Azam walitaka. Simba walikuwa wanahama kwa haraka nyuma, hasa kwa kutumia fullbacks wao na kuwaruhusu viungo wao watatu washambuliaji kucheza ndani zaidi, yani Chama, Saido pamoja na Sakho. Faida na hasara yake ni ipi? Jambo la kwanza, faida ni kwamba Kapombe na Zimbwe walikuwa wanapata space ya kushambulia pembeni na kupiga sana cross kutengeneza nafasi. Lakini jambo la pili ni hasara ni kwamba Chama, Saido na Sakho walienda kujazana eneo ambalo Azam wana wachezaji wengi, maana yake space ni finyu sana ya kuweza kufanya uharibifu wao kwa Azam. Matokeo yake walihitaji ufanisi mkubwa sana wa kiufundi, kama nafasi ya Sakho kipindi cha kwanza Idrisu akafanya save. Note, jambo la kwanza, yule Kipre Junior akiwa na mpira unajua kabisa kuna hatari inatokea. Jambo la pili, pasi ya Akaminko na finishing ya Dube, bado unajiuliza ile distance baina ya Kennedy na Inonga kubwa sana. Jambo la tatu, fullbacks wa Azam walizuia vizuri kiasi kurahisisha kazi ya mabeki wao wakati. Jambo la nne, Kanoute ana bahati kuweza kuimaliza mechi. Jambo la tano, Kapombe na Zimbwe ndio chanzo cha mashambulizi kwa Simba. Jambo la sita, Simba bila mpira wapo wazi sana, bahati kwao kwamba sio kila siku watacheza na watu wakatili. Jambo la saba, golikipa wa Azam ameweza kucheza vyema. Full time Simba 1 Azam 1. Na unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini jambo gani ambalo umeliona na Ambangile hajalizungumzia. Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.